Oa we Makijacho. Makijacho. Ah, chap kwa haraka basi. We naye vipi mwanangu?
Okay, baadaye basi.
Talalala.
Bahati.
Mambo.
Safi, niambie.
Poa, nimepata Halotel.
Tigo hakuna.
Eh, hakuna, sijua vigenge vyetu navyo hivi.
Basi usijali. Ngoja niweke nimpigie mume masaa haya, naona leo kachelewa kuja.
Eti eh?
Ndio.
Hamna noma.
Afu ujue nini?
Ah, mimi mwenyewe sijui.
Yaani nikikuona, yaani najisikia amani, nahisi furaha, nahisi kunenepa. Hata mtoto aliyoko tumboni anarukaruka.
Ah, wewe acha uongo. Wewe unajuaje?
Mimi sinajua bwana, mimi yani ninapenda uwepo wako kiukweli.
Okay, asante sana kwa kupenda uwepo wangu.
Umeona?
Eh.
Ujue nini? Nimekuandalia bonge la zawadi.
Mimi?
Ndio.
Niko tayari kupokea zawadi yangu sasa hivi.
Kwa kupenda zawadi wewe.
Sana.
Ujue nini? Zawadi yenyewe ni hivi. Mtoto huyu atakayezaliwa, awe wa kiume, awe wa kike, wawe mapacha, wawe watatu, ataitwa Bahati.
Yeah. Jina langu mimi.
Ndio.
Ah, makweli hiyo ni zawadi kubwa sana.
Utafurahi eh?
Sana sana kwa sababu nitakuwa nimempata Wajina. Eh?
Wow.
Mtu wa kukopi na mimi. Ah?
Atakuwepo Bahati mkubwa na Bahati mdogo.
Safi.
Wow.
Napenda sana.
Lakini sio mweusi kama wewe bwana.
Eti ah, wewe naye bana.
Bwana, too much.
Wewe uchelewagi kunichafua. Ah, usinichafue bwana.
Basi usijali nakutania.
Au sio?
Afu nenda sija akakuta hapa ikawa yani.
Eh, mzee wa vurugu. Hamna noma, ngoja chap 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 chap.
Aya, bye. Bye.
Ah.
Aya. Aki ya Mungu. We mtoto wewe. Yaani ukizaliwa tu lazima uitwe Bahati. Asante Mungu.
Yaani leo sitoki hapa nyumbani.
Hadi jioni.
Yeah, weekend yote namalizia hapa.
Hata kwenye mavikao ya harusi uendi kweli?
Wala siendi. Baby, unajua kwa nini? Siku za kawaida kila nikiamka asubuhi kiguna njia. Kila siku.
Yaani hadi nakumisi eti.
Kweli. Miss you too.
Yaani hadi mtoto leo anarukaruka kweli yani.
Kweli?
Umefurahi uwepo wa baba.
Ah. Haya, toa mikono nimsikilize anavyoruka. Tutakuwa tunafanana huyu. Kweli nimemsikia anavyopiga.
Umemsikia?
Huyu anavyoruka.
Anarukaruka.
Mimi mtupu. Kweli baby.
Sio kama anafanana mimi.
Ah, bana, wewe utazaa mtoto anafanana 00 bana.
Basi usinune.
Baby. Umeniandalia nini leo?
Leo nimekuandalia ugali wa muhogo na nyama ya kuku.
Ah, baby wewe hamna bana. Mimi sipendi bana. Nimekuwa mbembe bana mimi.
Wewe unataka nini?
Mimi baby ungenipikia ndizi kwa sato mbichi. Alafu naweka nyanya ntole.
Amna bwana, wewe kila siku mandizi. Leo nimeamua nikubadilishie chakula.
Ah, lakini mimi ugali sili bana.
Utakula, usipokula na nuna.
Kweli? Ah, nitakula sasa, nitafanyaje kwa sababu nakupenda. Sitaki upoteze furaha yako baby wangu.
Eti.
Ya, nitakula.
Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia.
Sana.
Kamwangalie nani anagonga.
Hao wageni hawa wanachosha bwana.
Ah. Nyumba yenye wageni ndio yenye baraka, kamwangalie.
Aya.
Nikwamshe.
Wow.
Hey. Mambo vipi Zamda?
Umepajuaje hapa?
Zamda, nimepata tabu sana kufahamu kwako hapa.
Una shida gani?
Sio swali la kuniuliza kwamba mimi na shida gani Zamda. Na wakati unajua fika kabisa ni kwamba ninapokuwa na shida fulani lazima nikutafute. Si ndio?
Hizo shida zako zilikuwa zamani wakati ule wewe unanunua. Sawa, sasa hivi nishaolewa, nina mume wangu na nina ujauzito, unaniona?
Okay. Sawa.
Na mume wangu mpaka dakika hii yumo ndani.
Ah, natambua.
Kwa shida wewe ni kuolewa tu yani.
Shaolewa baba.
Kwa maana yake shida yangu mimi ni nipeleke sehemu nyingine sio kwako.
Ndio, nilikuwa mteja zamani, sasa hivi nishaolewa, ninamilikiwa.
Kwani mume wako shida ni nini yani? Ukiwa na mimi afu ukiwa na mume wako tatizo nini? Au ukiwa na mimi mume wako unaweza kaa najua. Najua kweli kipindi kile nilikuwa nakusumbua sana kwenye upande wa malipo. Lakini time hii nitakulipa vizuri. Naona unakaa vile unakuwa na hofu hofu ni kwenye malipo. Kwa nini? Sawa.
Hizo pesa ulizonazo kanue wengine uwalipe. Mume wangu ana pesa zaidi yako, naomba unielewe. Naomba uondoke. Sikuwa bahati yako.
Kwa hiyo mimi siwezi kuwa nawe.
Hapana, naomba uondoke.
Tatizo nini lakini?
Nimeshabadilika, sio za muda wa zamani. Naomba.
So eh?
Naomba. Mbona sio muelewa?
Sweet.
Naomba uondoke.
Kuna nini tena?
Bwana siwezi bro.
Kuna nini hapa? Mbona marumbano? Eh? Naomba uondoke basi. Naomba utoke kwangu hapa.
Okay.
Unaita usharubaro wako hapa. Unataka kuniharibia mood eti? Eh? Unataka kunipotezee siku?
Keti. Alafu wewe habari zako za kukaa unapenda penda lift wewe. Unajua utakuja kunikwaza. Hivi wewe kukaa unabebana bebana na yule mzee Mvungi. Eh? Uoni kama yule ni umri wa baba yako? Yaani unajifedhehesha fedhehesha tu kisa kupenda penda malifti. Hivi wewe ni mtu wa kupanda panda lift za watu wazima kama wale?
Kwa hiyo alivyonipa lift ukaweka rekodi ukasikia kile tunachoongea naye. Sasa kwani unasikiliza maneno ya watu sana? Kwani nikipata lift ndo nimedate naye au? Sisikilize maneno ya watu sana. Utakuja kukosana bure.
Kitu kingine nimekumbuka. Mimi nahisi ili tuende sawa vizuri mimi na wewe, inabidi unizalie mtoto. Eh? Tena unizalie kidume. Umeona? Sasa unanicheka au kwa nini?
Nikuzalie mtoto?
Wewe unizalie mtoto. Lakini utakapokuwa umenizalia tu, mimi najua kabisa Kate is going to be my wife.
Unanichekesha kweli. Nikupele, yani wewe mtoto afu nikuzalie mtoto. Wewe mtoto atakuhitaji.
Hizo zalau sasa.
Hamna bana, bado muda.
Eh?
Tuvute kwanza subira.
Hakuna kitu cha hivyo. Wewe mara ngapi nakwambia mke wangu wewe mbwa wewe. Mama, mimi nitamuua mtoto wako. Nitamuua. Nitamuua mimi, nitamuua. Mama anajua uchungu wa mwanamke huyu. Anajua mwanamke nimtoa wapi? Mama, mimi nasema nitamuua huyu mtoto wako. Nitamuua, nitamuua. Usilete mchezo kwa mke wa mtu wewe. Mara ngapi mimi namwambia huyu achane na mke wangu? Eh? Nitakubomoa hicho kichwa. Mzee, mara ngapi nakwambia kuhusu mtoto wako huyu? Mama, angalieni mtoto wenu.